Ni jengo ambalo halijakamilika. Kwa kweli, Mungu tunayemwabudu ni Mungu mwenye kubariki. Mungu tunayemwabudu ni Mungu anayetoa vyote kwa ajili yake, kwa ajili ya watu wake. Unajisikiaje watu wa Mungu wanaosali katika eneo hili? Waongofu waliobaki ni wachache, ni wachache, lakini wameweza kufanya kwa uchache wao sehemu yao, wameweza kujenga. Ona matofali yako hapa. Hizi ni fedha ambazo wao wenyewe wamezitoa ili ziweze kufyatua tofali. Fedha ya fundi inahitajika, mabati bado yatahitajika, mbao zinahitajika, saruji inahitajika ili kukamilisha jengo hili, ili Mungu wa kweli, Mungu wa mbinguni aweze kuabudiwa katika eneo hili. Inawezekana kuna watu wanatamani kuja hapa, lakini wanapoona kule wanakofanya ibada, maeneo ni mazuri, majengo ni mazuri, viti ni vizuri, kwaya nzuri, wanasema hivi kweli kule ndiko aliko Mungu wa kweli? Sasa fanya kitu kwa ajili ya Mungu huyu wa kweli. Fanya kitu kwa kutoa fedha zako. Wengi wameshiriki, watu kutoka Arusha wameweza kutuma fedha zao zikaja kushiriki mbaraka huu. Watu kutoka Mbeya wameshiriki katika huduma hii. Watu kutoka Morogoro wametoa fedha zao kwa ajili ya kazi ya Mungu katika eneo hili. Watu kutoka Mbinga, kutoka Songea, kutoka Madaba, kutoka Songea, kutoka Namtumbo waliweza kutoa fedha zao na muda wao kwa ajili ya kazi ya Mungu katika eneo hili. Wewe nawe pia shiriki. Wewe nawe pia shiriki na toa wito kwa ajili yako. Barikiwa na kazi hii hapa. Barikiwa ili watu wa Mungu waokolewe katika eneo hili. Inawezekana hutaweza kufika huku, lakini fedha yako itafika. Rasilimali ulizonazo zitafika ili kukamilisha